Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, karibu tuzungumze na Kefa Chengula, shabiki wa Young Africa ambaye tayari amefika hapa katika dimba la Azam Complex kuja kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho la TFF. Lakini ni namna gani ambavyo wamejiandaa Young Africa, tutakuja kusikia kupitia kwake. Kubwa zaidi ni PMBet ambao wanakuambia endelea kubashiri kupitia wao. Promotion ni nyingi zaidi ambao wanakusogezea kupitia tovuti ya www.pmbet.co.tz. Super Sport ni kwa wale wajanja wote wa kuweka mikeka pale. Unaweka mikeka lakini pesa taslim zinatoka kwa washindi wale ambao wataweza kuhimili pale katika ubao uongozi. Lakini gari aina Toyota IST huko inamsubiri nani atakuwa mmiliki wake. Ni Super Sport ndani ya PMBet. Usisahau website ni www.pmbet.co.tz. Karibu tumsikilize sasa Chefa anaye pia kutuambia. Mimi naitwa Kaina, mambo vipi?
Fresh, vipi hali?
Uko poa?
Kama unavyotuona dada yangu, tunatamba, tunavimba, tumefurahi kama unavyotuona, tumekaa kiyanga yanga kiwananchi wananchi. Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. So kwa leo nikisema nianze kwa sababu sijajua, kwa sababu mimi ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. So unapokuwa tajiri wa makombe haitakiwi kuzungumza sana. Kwa hiyo ninachokutaka leo nakaribisha maswali, uniulize maswali then mimi nitaansa maswali kwa sababu yani sina cha kuzungumza. Unaposema nizungumze haya, kwa mfano kama saizi Young Africa Sport Club bingwa mara 29, so far so good, unaenda kuchukua mara 30. Unataka nizungumze kuhusu Young Africa Sport Club? Unataka nizungumze kuhusu nini? Kwa sababu mpaka hapa tulipofikia guys, ni mbingu na ardhi, ni mafuta na maji, ni magugu na ngano, vimeshaanza kujitenga. Na dhahiri kila mtu anaona kabisa kwa namna tunavyoliendea jambo, kwa namna tulivyowekeza effort zetu, kwa namna uongozi ulivyojipanga. Ukisema niende kwenye media kubwa kama hii ambayo inatambulika duniani kote, nizungumze kuhusu Yanga ni sawasawa na kuipigia mbuzi gitaa. Mimi nilikuwa nafikiri labda tungeenda kuishauri, kuwasaidia wenzetu, kuwatatua matatizo ya wenzetu. Au dadangu, hujayasikia matatizo ya wenzetu kwa jinsi wanavyo. Nataka nikwambie kitu kimoja dadangu, ndio swala ambalo saizi inabidi media zote saizi, vyombo vya habari vyote saizi duniani vinazungumza kuhusu namna kwenda kuisaidia Simba Sport kutoka kwenye huku kwenye uvungu wa kitanda kuwaleta juu ya kitanda. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja dadangu, kwa hapa tulipofikia, maana saizi Kennedy Juma anataka kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara kwa kuwafunga yani anaenda kuwafunga wapinzani, anawafunga wapinzani wake akifikiria labda. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja dadangu, jana nimeenda kuliona goli bora, yani kile kichwa alichopiga Kennedy Juma alipiga Hamisi Tambwe mwaka 2016, yani kile kichwa ambacho alifunga Tambwe mwaka 2016 na Simba walienda kungoa viti na kuwarushia mashabiki wa Yanga, kile ndio kichwa ambacho amefunga nani? Kennedy Juma. Kwa nataka niwaambie ndugu zangu guys, Simba Sport Club saizi imefika hatua mpaka nawaonea huruma Simba Sport. Kwa ina maana mimi tulipofikia hatua mpaka saizi Robertinho amepigwa gongo 5 amefukuzwa. Benchika amepigwa gongo 2 amefukuzwa. Na amefukuzwa Benchika anasema hivi ameenda kule kwao kwenda kwenye mambo ya nini, mke wake anaugulia. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, ifike mahali na nyie Simba Sport kwenye zile CV makocha atakao kuja, muangalie makocha ambao hawajaoa ndio muwape kazi. Narudia tena, mashabiki wa Simba na washauri muende kuchukua kocha ambaye hajaoa. Hawa makocha waliooa wana visingizio vingi, manake saizi wakishafungwa tu wanasema mke wangu anaumwa. Sasa wewe mke wako kama anaumwa guys, mke wako anaumwa kwa mpaka hivi tuseme hivi, mpaka kocha msaidizi naye anaenda kumguza mke wa Benchika, physio anaenda kumguza mke wa Benchika. Sasa guys, tulipofikia hapa, ifika hatua na nyie viongozi muwe makini, ndo kama mmeshindwa, hebu jifunzeni hata upande wa pili. Angalia super engineer anavyosajili. Super engineer amemleta Joseph Gwede, jitu mwitu msitu namba 9 bora Afrika Mashariki. Tumeenda kumchukua namba 9 kutoka FAR Rabat. Tumemleta wapi? Tumemleta Young Africa Sport Club na anafunga. Nyie mmeenda kumchukua Jobe kutoka Mwananyamala, mmeenda kumchukua Sambade Freddy Kobla kutoka Tandika. Guys, hao watu mlioenda kuwasajili, kama mmeshindwa kusajili, mchukueni hata engineer aje awasaidie.
Sasa tuzungumzie mchezo huu wa leo dhidi ya Tabora United, namna gani ambavyo mnawaambia ikiwa ni hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho la TFF ama CRDB Bank Federation Cup. Tabora United leo wameingia kinamna gani kwa upande wenu?
Yani dada yangu, yani unajua kwenye ku explain Yanga, unajua najaribu kuchagua vile vipande vizuri vizuri kuvipeleka front, lakini sasa kile ninachotaka kulizungumza ni fact kwa Yanga. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja dada yangu, tusicheleweshe muda wala tusizungumze maneno mengi kwa sababu Yanga inajichambua yenyewe. Yani hapa hata hii clip ukiipeleka mtandaoni watu watasema bana huyu alikuwa anamaliza muda wenu bure. Kwa sababu gani? Yanga inaji explain yenyewe. Kwa nataka niwaambie kitu kimoja dadangu, leo hapa isipopigwa gongo Tano zisipopigwa 5-0, kwa sababu kama kule wameshafuruku na hao mnasema kina Vunja Bei wamepigwa goli 4 pale pale nyumbani kwa Tabora.
Katika ligi mlisumbuana naye kweli?
Tulisumbuana naye, kulikuwa na kocha bora Afrika Mashariki Goran Kopunovic, kocha namba 1 Afrika nzima Goran Kopunovic wa Tabora United ameshaondoka. So far so good, wapo na yule kocha kutoka Burundi anaitwa Jumaa Swinani, ndo kocha mkuu wa Tabora. Kwa nataka nikwambie hivi, leo hapa ni kiama, ni kiama, ni goli 5 kwa kwenda wewe, goli 5 plus. Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London, mchaka mchaka chinja mpaka 2030 PM saluti.